Tuone hizi open universities na dira yao katika kukuza mambo mbalimbali, demokrasia inclusive, ili tuone mchango wetu katika kanda hiyo na namna inavyoweza kusaidia pengine kutuwezesha kuwa watulivu zaidi na mambo mengine kama hayo. Sasa leo wakati nazunguka zunguka pale nilipowatonya hilo, wasema hapana, viko viushirikiano. Na mimi nimekiri kwamba ni vizuri vikawepo, lakini naombeni mliangalie kwanza hili kundi ili tuweze kuona tunavyoweza kujinufaisha zaidi. Kwa hiyo naomba bado kupitia kwa makamu mkuu wa chuo tuone namna tunavyoweza kujaribu kulitazama hilo. Hii nataka tuliunganishe na ile summit ambayo ndio inadili na masuala haya ya siasa, lakini ndani yake yako na maendeleo ya kwa ujumla. Umeona nikasema haka kwa sababu nimepata fursa ya kuweza kusimama mbele yenu, lakini hatukuwa tumeandaliwa siku ya kutoa hotuba. Tulitaka makamu atoe hili alilolitoa ili mjue tumetoka wapi na kwa nini ilikuwa hivyo na si vinginevyo. Kwa mimi naomba tu niwapokee kwa moyo mkunjufu kabisa, na naomba tutumie muda tulio nao kuwasikiliza hao ambao ndio watatupa mawazo na maoni yao juu ya miaka hii 30 na muunganiko wake na kiongozi wetu wa taifa, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Itatusaidia sana kupata upeo mpana zaidi. Lakini mwisho, nisipolisema hili nitatoka hapa na jilaumu. Kwa upande mwingine, mimi ni katoto ka mzee Joseph Butiku. Kwa nini? Kwa sababu nimekurupushwa nilikokuwa na nikaambiwa niende nikaripoti Ikulu haraka sana. Mimi nilisoma sheria na siku wamenikurupusha nilikuwa Songea Ruvuma kwenye High Court session, kesi za mauaji. Nilibabaika sana, niwe mkweli. Unajua enzi hizo ukiambiwa unaitwa Ikulu, wewe. Hey. Sasa uso yangu nimefanya nini? Nikaanza kurudi, maana nimefanya kazi Mwanza kidogo pale. Labda kuna mahali wamenigundua nilikula kula vihela vya watu hivi. Lakini kila nikijichunguza hivi nasema hapana, sijui kuna nini. Nilikoswa raha. Ikabidi nimuombe jaji nilikuwa naye marehemu Mzee Maganga Rafael. Nikamwambia mzee, naomba niulizie kwa wakubwa huko wote vai done. Akapiga simu wakazungumza na mzee Warioba. Sasa mzee Warioba jibu alilompa mimi ndio linikatisha tamaa. Mzee Warioba ambaye ndio mimi mwajiri wangu, bosi mkubwa, Attorney General na mwanasheria, ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali na waziri, akasema mimi sijui kabisa wanamuitia nini. Mzee akanipa hiyo taarifa, jasho likanitoka. Na kwa sababu nilikuwa ndio nimemaliza chuo kikuu miaka miwili mitatu, hata wakusema utamuuliza Ikulu pale nani? Ikabidi tuahirishe session ile, nikarudi Mtwara. Ili nitoke Mtwara nije Dar es Salaam. Nikatoka Mtwara da kwa mzee Warioba. Akamwambia, nilimwambia Jaji Maganga mimi sijui wanakuitia nini. Nikasema leo hapa. Baadaye akaniuliza, Ikulu yenyewe unajua iko wapi? Nikamwambia sijui. Na kweli nilikuwa sijui, kwa maana sijapata sababu ya kwenda huko. Sisi tulikuwa tunashinda mlimani pale, ukiteremka sana Manzese, halafu unarudi. Basi baadaye akaniambia, ngoja nikupe msaidizi wangu messenger akupeleke. Yule baba tukatoka naye pale vizuri, tumezunguka tu mbele ya jengo hili la Wizara ya Fedha, unaona geti liko pale linaonekana. Huyu bwana akasimama akasema, Bwana Pinda, unaona geti lenyewe lile pale? Basi nenda pale. Oh. Sasa nilikuwa nimedhani nimepata mtu wa kunipeleka pale akanitambulishe mambo yaende hivi, akaniacha Solemba. Nikajikaza nikaenda.
Jamani, Ikulu Ikulu. Nilikuwa nikiwa huku mitaani huku siku za kesi, afande ananiambia, afande, habari za saizi? Na mimi naitika nzuri, wakili wa serikali. Siku hiyo kwani kuna saluti ilipigwa pale? Hakuna. Nimeambia tukaa. Nikaenda nikakaa. Anakufuata. Kwani umepangiwa kuja kuona kuja huku Ikulu leo? Bahati nzuri nilikuwa na telex message kale nikampa. Kanasema tu Bwana Mizengo Peter Pinda unahitajika Ikulu haraka sana. Yule bwana akasema subiri hapa. Lugha zenyewe sio rafiki. Nimetoka uraiani huku ilikuwa tabu kidogo. Baadaye ndiye akanipeleka yule bwana naye akanifikisha mahali pa kupanda ngazi, akasema panda tu hapo juu. Utajua huko huko. Nikaenda. Ofisi niliyokwenda kupata ilikuwa ni ya mzee Joseph Butiku. Nimeenda pale kwa sekretari wake. Alikuwa anaitwa Agnes. Mwingine alikuwa anaitwa Maria. Wakaniomba sana ninywe soda au chai, nikamwambia niko vizuri tu. Baada ya muda akaniambia basi ingia, mzee yuko tayari. Ndio nikaenda. Mzee Butiku alikuwa amekaa kwenye meza. Aliinuka huyu baba kuniambia, Bwana Pinda, karibu sana, karibu karibu sana. Kwa hiyo nikaona inaelekea kama niko salama kidogo hapa. Kanipokea vizuri sana. Tukakaa kwenye vikochi. Kochi je, unafikiri kama hili? Mwalimu naye alikuwa na maisha yake anayajua mwenyewe, akambukiza na kina Butiku. Yaani vikochi kikochi kochi tu hivi. Lakini tukakaa pale, ndiye akaanza kunisimulia mambo mazuri. Unajua tulikuwa tunatafuta mtu akuja kusaidia hapa, vimeshuka vimepanda. Kwa hiyo karibu sana. Najua utakuwa umebabaika babaika kidogo. Sasa moyoni nataka kumjibu kwani kidogo sana, ila basi. Sasa huyu mzee ndio baadaye nikaona kamkonyeza sasa, bwana mniletee hata kasoda hivi na nini na nini. Wakaleta, nikakapuliza kote. Ndio bwana nikimwona Butiku nakumbuka sana kwamba tuna watu wazee lakini wana karama fulani ambazo ni za ajabu sana. Alinituliza nikatulia tuli, ndio nikaanza na mafunzo sasa, kabla hujaanza kazi wapi? Ikulu. Kwa hiyo nimekaa naye mzee huyu mpaka baba taifa alipotoka ile 85, nikajua sasa mimi nakwenda nilikotoka sheria. Thubutu. Ndio akawa amepanda mbegu. Nikakaa na mzee Mwinyi miaka 10. Ofisi binafsi hiyo hiyo. Akaja mzee Mkapa. Nikajua safari nitapona. Ah, wapi? Wewe kaa hapa hapa. Nikapiga naye miaka 10 lakini mizuri. 5 ofisi yake, lakini cabinet secretariat. Si nikatamani na mimi ubunge. Kwa hiyo nikajaribu. Nilimuomba mwaka 95 ridhaa. Nikaenda kwenye uchaguzi, wacha nitandikwe rafiki yangu. Paka kwenye kata yangu kijijini nikapata kura hizi 3. Lakini sikushangaa. Kwani wewe kwenda Ikulu ndio wanakujua wote hapo? Haiwezekani. 2000 nikaomba ridhaa sasa. Nikaenda tena. Safari hii kibao kikageuka, nikashinda karibu kila mahali. Mzee Mkapa kaniambia naibu waziri tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo msinione hivi, chimbuko lake ni huko niliko toka. Kao naibu waziri, baadaye ka waziri, ndio baadaye kakaa ka waziri mkuu, na sasa ka waziri mkuu mstaafu. Cheo kingine bado kipo. Kwa hiyo nimeona niseme kidogo juu ya mzee huyu kwa sababu hata wakati mnaweza kuwa mnamuona lakini msijue vitu fulani fulani ambavyo anavyo. Amenilea sana na amefanya kazi kubwa sana na mwalimu. Na mara nyingi hawapendi kuyasema haya, lakini wamekuwa na mwalimu tangu nadhani 65 mpaka leo. Ndio maana ukimwalika kwenye vikao kama hivi, nikisikia yupo mimi nasema afadhali, maana najua atatusaidia sana. Kwa hiyo nimeona nijishtaki kwenu ili mjue kwamba msinione hivi, lakini neema ilianzia huko na sasa niko hapa.
Tunawakaribisha kwa mara nyingine, karibuni sana kwenye kakongamano haka. Mtatuia radhi tulichelewa kidogo, lakini najua tutamaliza jambo letu kwa wakati. And my good friends from Chinese Embassy, welcome. Hawa Wachina marafiki zangu sana, wananiita eti mimi Black Chinese, naambia kwenda huko mimi Black Chinese. Lakini kwa sababu nimekuwa nao kwa karibu sana kwa miaka mingi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, basi naomba tuachie sasa ili kazi iendelee kama tulivyokuwa tumepanga. Asanteni sana na Mungu atubariki.